Anayekaa hapa hakikisha na maswali ya kutosha. Kama una maswali usikae hapa. Anayekaa hapa hakikisha na maswali ya kutosha. Haya, bismillah, nani anaanza?
Ahmed, mechi nne mfululizo umeibuka na ushindi pointi 12, lakini tumeona mechi ya kwanza goli 3, mechi ya pili goli 4, mechi ya tatu goli 2, leo goli 1. Shida ilikuwa wapi mpaka mkachomoka na ushindi wa goli 1? Ni ugumu wa wapinzani au uchovu wa mechi hizo nne?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu. Ni ushindi muhimu, ni ushindi wenye thamani kubwa na ni ushindi ambao sisi Simba Sports Club tuliuhitaji. Hii dada ungeheshimu ndio kaza sawa eh? Tusivurugiane, watu wanataka kupata madini hapa. Ni ushindi ambao tuliuhitaji pakubwa sana. Hii ndio ile Simba ambayo inakufunga kivyovyote vile. Utabana, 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 lakini mwisho siku utaachia, chombo inaingia, mtu anaondoka na alama tatu. Kwa hiyo hii ndio Simba Sports Club. Tumepata ushindi wa goli moja. Sisi kwetu ni ushindi wa maana mno na ni ushindi mkubwa mno, ni ushindi ambao tunaufurahia na tunaushangilia pakubwa kwa sababu haikuwa rahisi tangu mwanzo, na nilizungumza jana ya kwamba haitakuwa mechi nyepesi hata kidogo, kwa sababu Dodoma Jiji tunawafahamu kwanza kiuhalisia, sisi na wao, hasa hapa katika uwanja huu hakujawahi kuwa na mechi nyepesi. Kama mnakumbuka msimu wa mwaka juzi, miaka minne iliyopita, Simba tukiwa tuko sawasawa ya moto kweli kweli, tulipata tabu hapa, tukapata ushindi wa goli moja usiku kabisa, Meddie Kagere. Tukaja mwaka juzi Jean Baleke akaja akafunga goli moja. Mwaka jana Fredi Michael funga funga anafunga goli moja. Mwaka huu Jean Charles Ahoua anafunga goli moja. Kwa ndani ya misimu minne Simba Sports tunapata ushindi wa goli moja katika uwanja huu wa Jamhuri dhidi ya Dodoma Jiji. Uone kwamba sio mechi nyepesi hata kidogo sisi na wao, lakini muhimu tumechukua alama tatu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kwetu ni furaha kubwa kwa sababu mambo matatu yote yamepatikana katika mchezo wa leo. Jambo la kwanza ni ushindi, alama tatu, jambo kubwa kabisa. Jambo la pili, tumefanikiwa kumaliza mchezo pasina kuruhusu hata bao moja, ni jambo la kumshukuru na kuwapongeza wachezaji wetu. Na jambo la tatu, tumemaliza mchezo tukiwa na tuzo ya mchezaji bora. Hii inakuwa ni tuzo ya 4 ndani ya msimu mmoja, mpaka tunajiuliza tutaziweka wapi sasa. Swali jingine.
Ahmed,